Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Kabla sijaendelea, kuna kitu kimoja ambacho nataka ni share na nyinyi. Kwenye siasa na hata kwenye maisha hii ambayo tunaishi, nilikuja kugundua kwamba sio wanafunzi wote walifundishwa na mwalimu mzuri watapita mtihani or watafaulu. At the end of the day kuna wale ambao watafail tena terribly. Ndio maana kuna nambari ya kwanza na kuna nambari ya mwisho. Sasa hata kwa siasa, moja kati ya walimu wazuri wa muda wote alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Alikuwa na wanafunzi wengi sana, amewapambania, amewaweka kwenye ngazi za juu wengine wao, lakini baada ya kufariki ndo tulikuja kujua wale wanafunzi ambao walimuelewa, walipita mtihani na wakaamua kwenda hiyo njia ambao waliwaonyesha, lakini pia vile vile na wengine ambao pia waliamua kwenda njia nyingine tofauti. So sisi ni macho tu tuone kama ni upande gani itafaulu, lakini tunajua sisi hapa ni kina nani watafaulu. Sasa kwenye hii video nataka niwaambie kwamba Oburu na timu yake wanaweza wakawa wanafikiria, yani pale walipo tu wanaweza wakawa wanafikiria kwamba kuna wengine wanawafukuza kwenye chama bila kujua kwamba ni wao wanafukuzwa kwenye chama, kwa sababu ukubwa wa chama, nataka unielewe vizuri kabisa, ukubwa wa chama uliletwa na wanachama na hata sio viongozi. Mimi nazungumzia wananchi, na ndio maana kwa muda mrefu kabisa, angalia maisha yake Raila Odinga na siasa yake alivyoipiga. Alikuwa na watu hata kuliko viongozi. Kuna muda Raila alikuwa anaamka tu, watu sisi tunaenda Kasarani and mimi nasimama like 2027 mimi nagombea nafasi ya urais. Sasa after hapo ndo viongozi wengine wangemfuata automatic. Unaona ni mtu ambaye tayari alikuwa ameamua, yani mimi kama wananchi are okay, mimi hata sina shida. Wale viongozi ambao hawataki kunifuata ni sawa, kama wanataka kunifuata sawa. Umenielewa mtazamaji wangu? Ukubwa wa chama uliletwa na support ambayo ilikuwa inatoka kwa wananchi. Umenielewa sijui? Lakini sasa hivi nikijaribu kuwafuatilia hawa viongozi nashangaa sana na, and in fact sijui mbona wanafunzi wa baba ambao walifail wako wengi sana hivi. Anyway, kwenye hii video nitazungumzia speech kama nne. Speech ya kwanza itakuwa ni ya huyu mbunge wa Suna East anaitwa Junet Mohamed. Alafu pili nitazungumzia Winnie Odinga, then tatu nitazungumzia Senator Kajwang'. Mniruhusu nianze na Junet. Kuna statement Junet alitoa, mimi kwangu nikashangaa sana. Sawa, mtu huwa anafeli, lakini mbona Junet anafeli kiasi hiki? Mbona vitu vya aibu tu kwa watu ambao not that hawajui ODM ina maana gani or huwaga inapigania nini or ilijengwa vipi. Like nataka usikilize hapa kitu ambacho alisema Junet, alafu nikuelezee kwa sababu inaonekana kuna watu wengine hata hawakuelewa hapa kitu ambacho Junet alikuwa anajaribu kusema. So sikiliza kwanza, alafu ndo tuendelee.
Political parties, chama yote duniani imetengenezwa kutafuta kitu inaitwa political power. Chama sio NGO ya kusaidia watu na relief food na nini, hiyo sio, kenda tafuta NGO. Chama ikitengenezwa inatafuta nini? Na unatafuta uongozi kwa njia yoyo. Ndio maana tukiongozwa na Dr. Oburu, chama ikakaa ikasema tuungane na vyama vingine tutafute political power.
Hapa lazima ukuwe mjanja ndo uelewe kitu ambacho anajaribu kusema hapa Junet. And anaongea vibaya, sio kama mmeelewa, anaongea vibaya sana. So iko hivi, si kuna points muhimu kabisa hapa anazungumzia huyu mtu, lazima tutaelezea ili watu waelewe. Number one, au lazima nitaelezea ndo watu waelewe. Number one, anasema chama sio NGO. Then number two, akasema vyama hivi vyote ambavyo mnaviona hapa vilitengenezwa kwa ajili ya kutafuta kitu ambacho kinaitwa political power, si ndio? Ni sawa. Chama sio NGO. Wewe unadhani Junet anajaribu kusema nini hapo? Chama sio NGO. Sawa. NGO waga inafanya nini? NGO waga ni naweza nikasema zile bodies ambazo waga zinajisimamia wao wenyewe na kujisimamia kwao Unakutaga mwisho wa siku wanasaidiana au wanasaidia watu, umenipata? Wanasaidia watu ambao hawawezi au wasiojiweza. Kuna yani wao wanajitolea kusaidia bila malipo yoyote. Umenipata mtazamaji wangu? So ODM sio NGO. But again, Junet anaongea ni kama yani yeye mwenyewe hata hajui ODM imekuwa ikifanya nini na ilijengwa vipi na hata umaarufu wake ulitokea kwa sababu gani. Umeelewa mtazamaji wangu? So kusema ODM sio NGO anamaanisha hivi, yani hapa tusipinde pinde maneno, tusiende left right, and nataka unielewe vizuri. Junet kusema ODM sio NGO anajaribu kumaanisha ODM sio chama cha kusaidia watu hivyo mnavyofikiria. Na ninapozungumzia kusaidia watu ya ODM sasa ndo ile unakutaga vitu visipoenda vizuri, ODM kupitia viongozi wake huwaga wanaongea, wanaenda maandamano, wanafanya nini, wanapiga kelele, sio kelele mbaya, lakini kupiga kelele ya lazima wananchi wasikilizwe. In short, kuwa watetezi wa wananchi. So kwa Junet hiyo sio kitu ambacho yani ODM haifai kufuata hiyo njia. Honestly speaking, ODM nyie mmeijua kwa njia gani yani? ODM imekuwa ikifanya kazi gani? Kusaidia, kusimama na wananchi. Alafu Junet anakuja kusema ODM sio NGO. Anamaanisha nini yani? Yani anamaanisha nini Junet mwenyewe? Junet anaongea ni kama hata hajui ODM imetengenezwa vipi, ilipata umaarufu kwa njia gani na uwaga inasimamia nini. Junet hata anasahau mpaka baba anakuwa baba na anafika sehemu ambapo amefika, mpaka ODM inajengwa mpaka inafika ilipofika. Kwani baba used to do what? Kuenda na watu, watu wanatakaje? Watu wanalia, wananyanyaswa, baba jitokeze, anajitokeza. Ilifika point mpaka watu wanampenda baba mpaka wanasubiri baba, kwani anasemaje kuhusu kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi? And watu walikuwa wanaongojea kabisa, baba anakuja anasema no, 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 this is wrong. Inabidi kwanza tuende hata maandamano, tuongee na watu, press zinakuja, wanasema this is wrong, this is hivyo hivyo, na ndo baba naye akawa anapendwa na alipendwa na alipendwa mpaka dakika za mwisho. Umeelewa mtazamaji wangu? So kusema chama sio NGO, yani kwani kwa kina Junet wana okay, let's talk about political power ambayo anaizungumzia, sio vibaya, lakini kama nchi, kama taifa, speech kama hii kutoka kwa kiongozi kama huyu, ndugu yangu, tumepotea. Tumepotea kwa sababu gani? Eti anasema wanatafuta kwa njia yoyote. Ndugu yangu, wewe unajua kwa njia yoyote inamaanisha nini? Hapo kuna kunyanyasa wananchi, they don't care whether wananchi watakuwa wananyanyasika, they don't care. Kuwaibia, they don't care. Wao bora wanataka political nini? Power. Kuuana haina shida, wao kwao bora wamepata nini? Political power. Yani hapa sisi tuko hapa tunazungumza, tunapambana each and every day, tunaongelesha watu, tunataka yani nchi yetu ipige hatua, na nchi haiwezi ikapiga hatua kwa akili kama hii ya Junet Mohamed, haiwezi. Eti political power kwa njia yoyote. What do you mean kwa njia yoyote? What do you mean kwa njia yoyote? You know, people like Junet Mohamed, juzi tu hapa, juzi hata speech siku, juzi tu 2022 hapa juzi tu. After election they were, oh, wameiba, oh, hawa watu wametuibia. So right now kuiba is right. Watu wanaweza wakaiba tu, bora wamepata uongozi, si ndio? So chama tena sio ya watu kushughulikia watu na kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Kwani tuna viongozi, tuna viongozi ndo nini ifanyike? Sawa, chama kinatakiwa kupata uongozi, lakini kwa njia gani? And that's the reason why if you can imagine kama kuna njia nyingine ya kupata uongozi hivyo ambavyo yeye anazungumza kwa njia yoyote ile, whether imeibwa, whether imefanya, bora tu imepata uongozi, kwa sababu mission ya chama ni kupata uongozi. So it means sisi tukae tu, yani hata kama mtu akiingia kwa kuiba, sisi bora tu hiyo ndo ilitengenezwa, eti chama ilitengenezwa kwa ajili ya kupata hiyo power, so sisi tusizungumze hapo. Hiyo akili inatupeleka wapi? Inatusaidia vipi? So wewe una expect nini kwa mtu ambaye aliiba kura akaingia serikalini? What do you expect? Kwa sababu kuiba kura inakuja na vitu vingi sana, let me tell you. Kuiba kura ndo unakutaka kuna watu, sikiliza vizuri, yaani wewe ujue hujachaguliwa kwanza hata na watu, so kazi lazima itakuwa ngumu. Kazi itakuwa ngumu kwa sababu gani? Kuna wanaokuzunguka ambao lazima ulipe deni. Unalipaje deni?
Ndo unakutaga mtu anapewa docket, aelewi hata kitu ambacho kipo kwenye hiyo docket. Lazima umpe kwa sababu kuna namna alikusupport. Umeelewa? Sijui, yani lazima yule lazima apate. Na kwanza hiyo docket anapewa, haelewi hata kitu kimoja. Haelewi hata kitu kimoja. Hatuwezi hata tukaenda mbele. Imagine umechaguliwa na watu tu. Yani hata ukuagi na pressure, yani wewe panga mambo yako wewe unavyotaka, kwa sababu at the end of the day uko na watu. Panga mambo yako inavyotakikana. But sasa huko ndo tumefikia. Sasa mimi nataka niwaulize, na akili hiyo ambayo Junet anayo, kuna sehemu tunaenda? Wewe unaona kabisa ni viongozi ambao wanaweza wakatetea wananchi hivyo hivyo. Kwa hiyo akili ambayo anayo Junet Mohamed hapo, unaona kabisa kuna watu wanatetewa. Wewe umesikia hata wananchi kuna namna, kuna sehemu wanatetewa au wanapiganiwa? Hakuna. Mimi nataka niwaulize, kati ya kina Junet Mohamed na hawa watu wengine, akina Winnie, akina nani, akina Babu, ni akina nani wanasaliti Raila? Honestly speaking, ni kina nani wanasaliti Raila? Wewe mwenyewe unajua ODM imejengwa vipi, si ndio? Mpaka ODM inakuwa kubwa, mpaka ODM inakuwa ODM imewatengenezea mpaka platform akina Junet Mohamed, na ndio maana wanaweza wakaongea leo, wanaweza wakasimama na watu wakawasikiliza. Hiyo ODM imetengeneza hiyo platform, but hawataki kujua ODM ilitengenezwa vipi. So kati yao na wale wengine ni akina nani wana betray Raila? Sawa, lazima coalition nini nini, but ni kina nani hapa wana betray Raila? Mbona hawazungumzii tena zile 10 points agenda? Mbona focus, mbona haraka hiyo mbio ni ya kwenda wapi? Mbona focus yao kubwa ni to support Ruto? Baba alituacha kwenye serikali, ndugu yangu. Mimi nakumbuka speech ya mwisho baba alitoa Agile hapa Mombasa Road. Aliwapigia sana kelele hawa wabunge hawa akina Junet, akina Gladys Wanga, akina nani hawa. Sawa, tupo kwenye broad base, lakini nani anakuambia tunafaa kusupport William Ruto 2027? Baba alisema loud and clear, and nakumbuka hata mwisho wa hiyo clip kuna sehemu Junet anaongea and Junet anasema watu before hata ufanye kitu, enda kwenye ile speech ya Raila usikilize Raila anasema nini, itakusaidia, itakuguide the way forward. Sikiliza hapa kitu ambacho baba alisema, na mwishoni umsikilize kitu ambacho anasema hapo Junet Mohamed.
Stand for what is right for the party and look at what we have signed, and we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to implement that plan. Other decisions we'll take when the time comes.
Issue on politics, refer to Baba's speech. Issue on broad-based government, refer to Baba's speech. If you are in doubt, refer to Baba's speech. And if you want to know more, refer to Baba's speech.
Ilikuwaje mpaka akasahau yeye Junet Mohamed ambaye anasema refer to Baba speech? Mbona sasa hivi hataki kurefer kwa Baba speech? Mbona hawataki kurefer kwa hiyo Baba speech? Alafu baada ya kifo cha baba mbio wakachagua Oburu. Hapo ndo wali split hiyo familia ya Raila. I'm telling you the truth. Hapo ndo waliua kila kitu hapo. And let me show you hapa. You know, when Wanga and her group took over ODM after Raila died, they forgot what made ODM. What completely walisahau kabisa kitu ambacho kilitengeneza ODM. And I've been saying this tangu silini. So in their quest to protect their selfish interests, now you have to understand this. Hawa watu wao wanachokipigania ni hiyo power, and hiyo power ambao wao wanaitafuta hakuna sehemu inasaidia mwananchi. And I'm not afraid to say this.
Hiyo power ambao wanataka ni kwa ajili yao wao wenyewe, hata sio kwa ajili ya wananchi. Kama ingekuwa kwa ajili ya wananchi, ndugu yangu, 10 points agenda wangekuwa wanazizungumzia. But they don't care. They quickly try to divide the Raila family by appointing Oburu Odinga as the party leader, as they knew that he was too weak to firmly take control of ODM. Na mnaona hapa kinachoendelea. That move seems to be backfiring on them. Sources reveal that Wanga and the group are deeply rattled after the meeting held by Winnie Odinga the other day. They saw the Baba in her and that sent fear in them. Their hold of the government seems to be slipping through their fingers, and only a few weeks ago, Ruto sent a warning to them. The declaration of Akina Owalo that he will be running for president was a clear sign by the president that he was losing faith in them. And yesterday and the other day's meeting did not help things either. And our sources indicates that a meeting has been arranged to discuss how they're going to handle the Winnie faction. But at the back of their minds, they have the fear that undermining Winnie might backfire terribly on them, and especially with Raila diehards. Umeelewa? So kuna mkutano hapa sasa imeshatengenezwa ya namna ambavyo wanatakiwa kudeal na nani? Kudeal na Winnie Odinga. Ai, kudeal na Winnie Odinga itawachukua muda. Wacha hata support ambao wako nayo Winnie Odinga ya kina Babu Sifuna, sio ya kina nani wale. Ndugu yangu, kupiga Winnie itakuwa big, itakuwa blunder, itakuwa yani big time blunder. Yani hiyo si kama watatoboa wao wenyewe. But let's wait and see. Winnie, na nimeona watu wanamshambulia Winnie hapa. Ah, ni wewe unataka nini? Wewe unakosea heshima Oburu. We, sikiliza bwana, sikiliza before useme anakosea heshima Oburu. Sikiliza. ODM, ukiachana na haya mambo yote ambayo yanazungumzwa, haya yote ambayo yanazungumzwa, wanaohisi uchungu wa baba, wanaohisi uchungu wa baba kuliko mtu yeyote ni akina Winnie na hiyo familia ya Mama Ida sasa hivi tunavyozungumza. I'm telling you the truth. ODM kilikuwa chama cha Raila, ni mali ya baba yake, yani tusidanganyane, yani ilikuwa ni mali ya baba yake yeye mwenyewe, mzazi ambaye amemzaa. So yeye kukaa na kuangalia hiyo ODM ni kukufa inakufa hii. Hii huku ambako wanaenda hawa watu ni kuluzu watu so inabidi niokoe hii, hata kama mimi ni mdogo kiasi gani, hata kama watanitisha, hata kama watanipangia njama, hata kama wanataka watu si wanipigie kelele. Mpaka wengine wanasema asiende Kibera, si asiende wapi. Sikilizeni, sikilizeni, huo mtoto acheni apambanie kitu cha babake, waache apambane, si ni kitu chao wao wenyewe, waache apambane, there is no problem hapo kwenye kupambania kitu chao. Ikipotea hawa si ndio wanataka kuingia kwenye serikali watengeneza mamali zao hapo, alafu wanaiacha hiyo ODM hapo chini ikiwa imeishaisha. Waache waendelee kuishi. Mimi hata nilikuwa namsikiliza Winnie and I was like, Winnie, continue doing whatever you're doing. Wewe nyie sasa ndio team baba, wachana na watu wengine wanasema team baba, team baba. Ni team baba kwanza lini? Ni team baba kwanza lini Winnie? Hao watu wengine ni team baba kwanza lini? And kwa hii speech huyu msichana alikosea adabu saa ngapi nani? Oburu.
So leo nimekuja kuchoma. Unakumbuka vile baba alikuwa anaimba mbele yetu sana sana wakati mambo ilikuwa tight sana. Tulimwona akija mbele yetu na alikuwa anaimba nyimbo zake zilizopendwa. Nilikuwa nafikiria hiyo siku ipofika nitaimba nyimbo gani, lakini unajua sisi kama vijana wimbo zetu hazifai kila wakati. Sana sana kuna nyimbo ya Tupac ningependa kuimba hapa leo. Hiyo utaitafuta, it's called Hit 'Em Up, enda utafute. Lakini wakati nimeketi hapa, kuna nyimbo moja imekuwa ikichezwa kichwani. Hii nyimbo iliandikwa na msanii mwingine anaitwa Isa, marehemu. Unamjua Isa?
Kijana wetu wa South C hapa. Na hiyo nyimbo ilikuwa inaitwa Hamnitishi. Na alianza hiyo nyimbo na methali. Akasema hivi, vitisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini? Hamnitishi, hamnibabaishi. Vile nimesikia hapa leo, hii chama iko na maneno mengi. Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Ha? Wametusukuma sisi kama abiria, wametusukuma kama magunia, tuko nyuma. Ha? Wamesahau. Na vile tunasema hapa leo, ngojeni, baba alikufa juzi tu, tulieni. Haraka ya nini bwana? Wacha tuongee kwanza, simamisha hii basi kwanza, wacha tuongee, tuamue, tusonge mbele pamoja. Yeah. Umenipata? Watu wangu, nataka mkuwe gangari. Sisi kama familia tuko kwenye faction hili ama kundi ile ama sijui nini. Sisi ni team baba. Sisi ni watu tuliokuja kwenye hii chama we believed in what Baba was teaching us. Na sasa tunaona si kila mtu miongoni mwetu who believed in Baba. Wengine walikuwa wakimtumia tu. Wamesahau kazi ya uongozi ama wamesahau vile hii chama ilianza. Wacha niwakumbushe. 2007 nchi iliwaka. Ni ODM ndio ilisimama na watu. 2013 kura iliibwa. ODM si ni sisi tulitoka hapa maandamano, ni akina nani? 2017 ndio ilikuwa mbaya. Si ni sisi tulitoka maandamano, tulienda hapa town, ha? Tulilamba lami, si ni sisi? Wakati wa swearing in mlikuwa ama hamko? Kuna wale wengine wanaongea sasa, sikuwaona siku hiyo. 2022 pia tena tulitoka maandamano. Ni sisi ama si sisi? Sasa after that tulikuwa na hii protest ya Gen Z. Baba alitoka juu nchi ilikuwa naenda vibaya. Vijana wetu walikuwa wamepigwa risasi, watu walikufa, biashara zimefungwa. So baba akatoka kuleta utulivu wetu wa nchi. Baba hakuwa sycophant. Hakuna siku baba aliwahi kutuambia kwamba ametuacha hapa ama wapi ama wapi. Hakuna siku. Yeah. Na wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini nini nini, hiyo ni kukosa adabu. Nyamazeni bwana. Hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bana. Everything baba alikuwa anasema, alikuwa anasema mbele ya watu wake. Hiyo ndio mambo vile ilikuwa naenda. Unanipata? I understand tumechoka. Tumechoka kuteseka. Matanga kila saa. Nimesikia hamna kazi. Inaweza kuwaje watu wa Kibra hawana maji ama stima wiki 3 bana? Viongozi wameenda wapi? Wanarandaranda, sawa, waendelee kurandaranda tu. Waendelee. Kama kazi imewashinda waendelee. Lakini sisi kama familia ya baba tutabaki hapa hapa tu na wananchi. Umesikia vile ndugu yangu amesema mambo ya maji na stima anamaliza wiki hii. Finally, nataka watu wajue na kusikia, najua hamna kazi, nimekusikia. Nataka watu wajue Baba was one in a million, hatutampata mwingine. Na vile vile hauwezi copy paste Baba, huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen. Ati unabadilisha na huyu, ati sasa tuko na Baba. No, haiwezi kuwa hivyo. So sisi kama watu wa ODM lazima tuongee na watu wetu, lazima tuongee na mavijana, tuongee na wamama, pia wazee tutaongea nao. Wakati umefika, nilisema earlier, lazima mkue gangari. Hakikisha kwamba hiyo ID uko nayo, kila document uko sawa sawa. Hakikisha kwamba uko na voters card. Kwa hivi karibuni, kwanza tuko na uchaguzi wa Nairobi. Ya pili tuende hii NDC. Na kwenye hii NDC mambo itakuwa noma. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari wa? Asanteni.
So Winnie aendelee bana, wacha Winnie aendelee kufanya yeye anachokitaka. Kama akiona ndo njia nzuri ambayo anataka there is no wacha aendelee kupambana. Acheni Winnie aendelee kupambana hivyo hivyo ambavyo yeye anafikiria ni vizuri. There is no problem. There is no problem. Nimalizie na hii story ya senator anaitwa nani? Kajwang' ama anaitwa nani? Senator Kajwang'. Yani mimi hata sometimes nawasikilizaga hawa watu wa ODM, hawa watapeli hawa. Yani mpaka sometimes nashtuka tu. Sasa hebu sikiliza huyu kwanza.
There are two things that people in Kakamega are saying. Number one, they are saying they are in the party called ODM. And they are also saying in unison that they support Oburu Oginga as our party leader. They are also saying that they support the broad-based government. And they are also saying that Oburu Oginga should lead us in negotiations. Kwa hivyo sisi tunasema kule kwetu ni msichana mrembo ndiye huwa anapiganiwa. Na nimeona kumbe ODM ni msichana mrembo zaidi. Ndio maana inapiganiwa hapa Kakamega. Lakini leo tumekuja chini ya kiti ya Governor Fernandes Barasa ambaye amewaita nyinyi kama delegates leo. Mimi ningependa nikimalizia kusema iwapo uchaguzi wa gavana wa Kakamega ungefanywa tarehe 7 mwezi wa 8 kama kaunti zingine, nina hakika kwamba matokeo ya uchaguzi ya urais ingekuwa tofauti. Kwa sababu mnakumbuka ilikuwa ni Kakamega na Mombasa, uchaguzi wa gavana ulihairishwa. Hata hivyo, nyinyi watu wa Kakamega, ile turnout yenu mlimpatia Raila Amolo Odinga 71% of the votes. Kuna wale ambao wana upungufu wa maarifa wanasema ODM is a Luo party. Lakini tumekuja hapa Western. Jana tulikuwa Busia, watu wa Busia wanaipenda chama. Leo tuko Kakamega, watu wa Kakamega wanaipenda chama. Ukienda Wajir huko kwa chair wa COG, serikali ni ya ODM. Ukienda Turkana, serikali ni ya ODM. Kwa hivyo wale ambao wanadhani ODM ni chama ya Wajaluo, chama ya watu kidogo, ODM is a strong national party. Na wacha niwaulize kwa sababu mkutano ni wenu delegates. Njia ni tatu Kenya sasa hivi. Njia ya kwanza ni njia ya Oburu Oginga na ODM, ile ya kwenda Canaan. Njia ya pili ni njia ya William Ruto, ile ya kutufikisha Singapore. Njia ya tatu ni njia ya Wamunyoro ya kutupeleka Misri. Ili sisi tufike Canaan, lazima tushikane na marafiki. Je, nyinyi watu wa Kakamega ni marafiki wa gani mngependa tushikane nao? Yule wa Singapore ama yule wa Wamunyoro? Singapore ama Wamunyoro? Na nikimalizia, there are those people who are criticizing us for doing coalitions. Let us make it clear that all the elections that Raila Amolo Odinga went for, he went through coalitions. It is only in 1997 that Raila went without a coalition.
In 2002, we had the Rainbow Coalition. In 2007, we had the Orange Movement. In 2013, we had the CORD Movement. In 2017, we had the NASA Movement. And in 2022, we had the Azimio Movement. What wrong does Oburu Oginga and the Central Committee commit when we decide to go into a coalition arrangement? Mimi nimefurahi nyinyi kama delegates wa Kakamega mmehakikisha kwamba mna support hiyo maneno ya Oburu, mna support maneno ya coalition, na ya mwisho mnasema tunaenda Wamunyoro ama tunaenda wapi? Tunaenda Wamunyoro ama tunaenda wapi? Wacha nione watu wa Singapore na Canaan. Asante sana. Mimi nina bahati kwamba mimi ni seneta ambaye anafanya kazi kwa karibu sana na gavana wake, na mimi pia niko na advantage kwamba gavana wangu ndiye chairman of chairman, chairperson, chairman, chairman of the party called ODM. It is my pleasure, if that is the next sequence, to invite. Okay, atakuja baadaye. Asante, asante sana.
Asante sana. Kabla chairman akuje, Senator si amesema, wangapi wanakubaliana na yale amesema? Nione kwa bendera, bendera ya chama. Asante.
Mr. Senator, issue hapa hata sio kutengeneza coalition. Hakuna mtu ambaye anakataa coalition. Issue hapa hata sio coalition. Issue hata sio coalition. Issue ni chama hapa. Chama kinakufa na nyinyi hata muoni kama chama kinakufa. Chama kinakufa. Those other people, not that they are against you kwa ubaya, but honestly speaking, hata nyie si mnaona tu kabisa chama, yani mpaka chama kinakuwa chama, kuna 1 2 3 ambayo ilifanyika. Hii 1 2 3 sasa hivi hamtaki kufanya. It means msipofuata namna njia ambayo chama ilifuata, then it means chama inakufa. Those other people wanajaribu tu kutetea chama ili chama ibaki, but nyinyi kwa sababu tumbo zenu kuna vitu mnataka, mmeamua. So msituambie issues za coalition. Hakuna mtu ambaye is against coalition. Issue ni chama kisikufe, na huku ambako mnataka kuenda ndo basi mwisho siku itafanya chama ife. Issue hata sio Rigathi Gachagua. Mimi nashangaa Rigathi Gachagua sasa wapi wapi na wapi wale, hata kuna mtu amesema wanataka kumsupport Rigathi Gachagua. So kitu kinawaambiaga wakisema Rigathi Gachagua nani waonekane sasa, akina Winnie, akina Sifuna, akina nani waonekane kama huyu Rigathi Gachagua, Ruto is better than Rigathi Gachagua. Oh. Why? Like, what's happening with you guys? Nini mbaya na nyinyi? Huh? Mtu yaongea dakika sijui ngapi huyu aongelelea hata 10 point agenda. Na mimi nabakigi pale pale tu kwenye 10 point agenda zile ambazo wao wenyewe waliweka sahihi. Kwa sababu mimi ndo kitu ambacho kina connect na mwananchi. So what else you guys? Mnaongea vitu vingi sana, but again ni wapi na wapi hata wananchi wanatajwa? Sawa, nyinyi mnataka political power, but mwananchi mnataka apate nini? So wanapanga njama ya Winnie namna ambavyo watadili naye, afu Oburu naye anaambiwa resign, anadhani ni mchezo, anaambiwa atoke hapo achie watu, anadhani ni mchezo. Wao si ndo wanafikiria wanafukuzana, hawajui wao ndo wanatolewa. Anyway, pole pole tu tutaona ni wapi itafikia. Niachieni maoni yenu hapo chini kwenye sehemu ya comments. Muhimu zaidi, subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.